Watu wameanza kumwonya Mwijaku kwamba Mwijaku kuwa na kipimo cha maneno. Mwijaku chunga ulimi wako. Mwijaku ipo siku haya mambo yatakutokea puani. Sasa hivi Mwijaku kwenye mitandao ya kijamii ameishika kweli kweli. Kule kwenye Instagram bila kumtaja Mwijaku sasa hivi haujawa na story ya mjini. Sasa iko hivi, Mwijaku jana aliweza kucomment comment ambayo ilizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kwenye ukurasa wa Instagram wa Tanasha Donna Oketch. Na hiyo story nadhani nimekuletea baada ya kupostiwa mtoto wa Tanasha Donna Oketch kwenye ukurasa wa Instagram wa Tanasha, alafu Mwijaku akaenda pale na kusema kwamba thank you God. Unaona kwamba mtoto wangu kakua. Sasa hicho kitu kilileta gumzo kweli kweli. Na unajua watu wengi wanamfananisha yule mtoto wa Tanasha Donna Oketch na Diamond ambaye ni Nasibu Junior, anafanana sana na Mwijaku. Wengi wanamfananisha hivi, au sio? Kwa hiyo sasa Mwijaku baada ya kuonekana kwenda kucomment pale, kwa kweli kila mmoja alibaki anashangaa kwamba Mwijaku anamshukuru Mungu kwa lipi kwa mtoto wa Tanasha Donna Oketch. Mtoto si mtoto wake, mtoto si damu yake, anamshukuru Mungu kwa lipi? Sasa Mwijaku ameweza kujibu kuhusiana na ile comment na kusema kwamba da, haya maneno jamani, ndio maana watu wanasema kwamba Mwijaku chunga maneno yako. Mwijaku, hayo maneno ipo siku yatakutokea puani. Anasema kwamba kilichonivutia zaidi ni kuona mtoto amekua. Kwamba alienda pale kucomment kwa sababu kilichomvutia zaidi ni kuona mtoto amekua. Na mimi nikiwa kama sehemu ya mtoto basi najisikia faraja sana kuona amekua. Unaona kwamba yeye kama sehemu ya mtoto. Sasa hebu tafakari hayo maneno kidogo kwamba na mimi kama sehemu ya mtoto basi najisikia faraja kuona mtoto amekua. Anaendelea kwa kusema kwamba mtajisikiaje, akataja pale kituo cha redio ambacho alikuwa anafanya nacho interview, na akasema kwamba nikiwaambia siku tufunge safari tufate damu yetu Kenya, mtajisikiaje siku nikiwaambia tufunge safari tufate damu yetu Kenya? Sasa haya ni maneno ya Mwijaku. Mwijaku anasema kwamba yeye ameenda kucomment pale kwa sababu anajivunia kuona mtoto amekua, na yeye kama sehemu ya mtoto basi anaona kabisa ni faraja kwake kwa mtoto kukua. Sasa moja kati ya peji ya udaku imeweza kuposti hayo maneno ya Mwijaku alipokuwa akizungumza na kuandika kwamba jamani, stori iliyopo kwa sasa hivi mitandaoni inadaiwa kuwa mtoto Nasibu Junior wa Diamond na Tanasha. Mwijaku anasema kuwa yule ni damu yake. Anasema ipo siku atafunga safari kwenda Kenya kumfuata mtoto wake. Mwijaku anasema kwamba yeye ni sehemu ya mtoto. Naona hapa watu ni wengi sana ambao wamekomenti. Naona wa kwanza hapa anasema kwamba kusema damu yetu ni kusema mtoto ni wake, si anamaanisha kwamba damu yenu wa Tanzania. Sasa jamani, wengine hatujui Kiswahili vizuri. Unaona kwamba huyu hapa yeye alivyomuelewa Mwijaku ni kwamba Mwijaku anasema yeye kama sehemu ya mtoto basi ni kumaanisha kwamba mtoto ni wa Watanzania wote. Maanake mtoto wa Diamond ni mtoto wa Watanzania wote. Na kama tu ambavyo ilivyo kwa wale watoto wa Zarina Hassan Zazi Boss Lady, Nila ni pamoja na Tiffah, wengi ago wanasema kwamba da, wale watoto wetu, maanake ni kwamba Watanzania wote waga wanaona kama wale watoto ni watoto wetu, au sio? So huyu hapa anasema kwamba kusema damu yetu ni kusema mtoto wake, si anamaanisha kwamba damu yenu nyie wa Tanzania. Inaonekana kabisa huyu ni Mkenya. Alafu anasema kwamba watu wengine sijui wanatumiaga nini kufikiria. Unaona? Kwamba watu wengine sijui wanatumiaga nini kufikiria. Kuna mwingine akasema kwamba sasa mbona Mwijaku hana mdomo mkubwa kama wa yule mtoto? Mtoto ni wa Diamond bwana, acha kupindisha pindisha mambo. Unaona kwamba yule mtoto bwana design kama ule mdomo tu ndo unamfanya asifanane sana na Mwijaku, au sio? Lakini sura nini, kila kitu, upaji la uso, rangi, watu wanasema kwamba yule mtoto anafanana na Mwijaku. Ile huyu hapa anasema kwamba Mwijaku bwana hana mdomo mzito kama wa yule mtoto. Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba Mwijaku amemaanisha Mondi ipo siku atafata damu yake huko Kenya, kwa sababu anasema kwamba mtoto wa Diamond ni mtoto wa Watanzania wote. Jamani, binadamu mnapenda dhana potofu, na dhana potofu ni dhambi kwa Mungu, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba Wema Sepetu ana ujumbe wako. Au sio? Naona hapa mwingine anasema kwamba du, kazi ipo, au sio? Naona aisee, comment za watu hapa ni nyingi sana, nyingi mno.
Naona kuna mwingine hapa anasema kwamba du, sasa itakuwaje hapo? Haikuishia hapo, nikaenda pia kwenye moja kati ya ukurasa wa Instagram wa Mbea mmoja hivi, nikakuta ameposti ujumbe wa Mwijaku na kusema kwamba Wambea, hebu amkeni kwanza, mbona mimi nashindwa kumuelewa Mwijaku? Anasema kwamba Wambea, hebu amkeni kwanza, mbona mimi nashindwa kumuelewa Mwijaku? Yaani anajiamini nini kusema mbele ya umati kuwa mtoto wa Diamond ni wake? Anajiamini nini kusema mbele ya umati kwamba mtoto wa Diamond ni wake? Na ili hali anajua kabisa kwamba yeye pale alipo hawezi kulala na Tanasha. Unaona, anasema kwamba bwana wake alikuwa wapi kipindi hicho, manake Diamond sasa. Anasema kwamba natamani hiyo DNA ipimwe hata kesho, yani tujue ukweli kama mtoto ni wa Mwijaku, sijui itakuwaje maskini kaka yetu Diamond. Kwamba anatamani DNA ipimwe hata kesho ili mtoto ajulikane kama je ni wa Mwijaku au ni wa nani. Anasema kwamba maskini kaka yetu Diamond. Kuna mwingine naona hapa comment za watu ni nyingi kweli. Wa kwanza hapa anasema kwamba mimi najifukiza hapa jamani, hebu niacheni kwanza. Kwamba yeye bwana yupo anajifukiza, kwa hiyo anaomba muache kwanza. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, kuna watu wanapenda kuchefua habari kweli hivi, baba kama huyu kukaa kimya shingapi? Walai mimi siwezi kuwa na mwanaume kama huyu, hata dunia hatubaki wawili, bora nife na nyige zangu, au sio? Huyu ni mwanamke ambaye anaongea hivyo kwamba da, watu bwana kunyamaza kwani ni shingapi? Anasema watu wanapenda kuchefua bahari. Kuna mwingine akasema kwamba anacheka ila anaogopa, yani Mwijaku lo haishi visa. Anasema kwamba hataki atie watu anataka atie watu hasira. DNA ya nini sasa wakati mtoto ni wa Mondi? Kuna mwingine akasema kwamba kiki za kishamba hizo. Kuna mwingine akasema kwamba huyu baba naye sakae kimya bana. Kuna mwingine akasema kwamba du jamani kiki za hivi vipi tena? Kuna mwingine akasema kwamba da, huyu jamaa sio mtu mzuri. Kuna mwingine akasema kwamba tumeamka eti kuna nini jamani? Mwijaku anataka tushikwe na ugonjwa wa moyo eh? Kwamba Mwijaku anataka tushikwe na ugonjwa wa moyo. Huyu ni shabiki ndakindaki wa Diamond Platnumz, au sio? Ya, anasema kwamba du, Mwijaku anataka tushikwe na ugonjwa wa moyo kwa sababu mashabiki wa Diamond design kama watastuka hivi kwamba kuonekana mtoto ni wa Mwijaku wakati mtoto ni wa Diamond. Na unajua Mwijaku anasema kwamba yule mtoto bwana, kwenye ile interview ya kwanza kabisa ambayo aliweza kufanya aliulizwa kwamba tunasikia sikia au tunaona kwamba yule mtoto bwana mbona anafanana sana na wewe. Kitu ambacho Mwijaku aliweza kusema ni kwamba yule mtoto amefanana naye kwa sababu kipindi Tanasha Donna Oketch na ujauzito alikuwa anamchukia sana Mwijaku, au sio? Yani Mwijaku alikuwa ampendi, Tanasha alikuwa ampendi sana Mwijaku, au sio? Lakini mwisho wa siku ndo hivyo akaja akamzaa, kwa sababu kuna misemo inasema kwamba ukimchukia sana mtu wakati una ujauzito basi unaweza ukaja ukamzaa huyo mtu. Kwa hiyo inabidi jamani kujichunga. Kwa wale wote ambao wanahisi kwamba anamchukia jamaa fulani hivi alafu ana sura mbaya alafu na yeye ana ujauzito, inawezekana hapo kwa baadaye ukaja ukamzaa, na wewe unataka watoto wa handsome, basi inakula kwako. Kwa hiyo Mwijaku anasema kwamba hiyo ndo sababu ya Tanasha kuzaa mtoto ambaye anafanana naye sana, lakini yeye pale alipo hana shida yoyote, yule ni mjomba, yule ni uncle. Lakini leo ameweza kusema kwamba kilichomfurahisha na kwenda pale kucomment kwamba yule mtoto thank you God amekuwa, ni kwa sababu tu yeye amefarijika kuona mtoto amekuwa na yeye kama sehemu ya mtoto basi ni haki yake kwenda kucomment pale. Ndio watu akaanza kushusha povu na kusema kwamba yeye ni sehemu ya mtoto kivipi na vitu kama hivyo. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Na kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.